Yes, hii hapa ni SD Recap Movie. Leo hii nimekuletea bonge moja mzigo unakwenda kwa jina la The Boy Before Me. Yes, mzigo wa Nigeria. Mzigo wetu unaanza kutuonesha binti yuko na mama yake, binti ambaye anaonekana anapata usaidizi wa kupumua kupitia mtungi maalum wa oxygen. Inaonyesha hapo nyuma aliwahi kupataga accident, kwa maana kwamba pengine ajali fulani ambayo ilimpelekea kuanza kupata usaidizi wa kupumua kupitia mtungi maalum kabisa wa oxygen. Yes, mama yake anamwambia kwamba sasa bibi, binti yangu, sasa unakwenda kurudi shule kuendelea masomo yake. Inaonekana alipata tatizo ambalo lilimfanya akae kwa muda mrefu nyumbani. Of course kweli siku ilipofika akarejea shule, mwalimu akamtambulisha kwamba Jennifer amerejea shule, mpeni ushirikiano ili maisha mengine ya shule yaende. Siku hiyo pia akawa ameingia mwanafunzi mwingine wa kiume ambaye na amekwenda kwa jina la Oscar. Yes, alivyoingia pale bidada Jennifer kama akavutiwa fulani hivi na Oscar, akanambia kijana handsome boy sana huyu. Kwenye nafsi yake akanajiongelesha, akajaribu kutaka kufikiria kumpa hata hai, kweli akafanikiwa kumpa hai, lakini kama Oscar hai haki ya kwanza haikufanikiwa kwa Jennifer, yani hakumjibu, alimtazama alafu mwisho siku akaendelea na mambo yake. Yes, kile kitu kiukweli Jennifer hakukipenda, kilimuuma. Of course kimsalimia mtu alafu kama akikupotezea inauma. Yeah, siku inayofuata ikamuonesha mwalimu wa somo la chemistry ambaye pia anasimamia masomo ya sayansi pale shuleni ambako anasoma Jennifer pamoja na Oscar, akatangaza kwamba kuna wale mapartner ambao watakuwepo kwa ajili ya kuandaa practical maalum kabisa ya kwenda katika shindano kubwa ambalo linakuja hapo mbele. Mwisho wa siku sasa Jennifer akawa amepangiwa na mtu ambaye kiukweli kwake hakupendezewa, kwa hiyo akaomba kubadilishiwa mtu na akapendekeza apewe Oscar, lakini mwalimu akamwambia hilo haliwezekani, tayari wameshapangwa mapartner na wewe partner wako ndio huyo, tafutaneni muweze kupanga namna gani ya kufanya kazi zenu ili muweze kuingia kwenye hilo shindano. Yes, maisha sasa kaendelea kwa namna hiyo, licha kwamba Jennifer bado alikuwa na maisha yake yale yale siku zote akitembea na mtungi wake maalum. Ya basi siku kadhaa zilivyopita hapo mbele tukaona kama Jennifer pamoja na Oscar tayari kuna urafiki fulani ukawa umeshaingia ndani yao, kama ule urafiki ukapatikana. Ya siku moja sasa Jennifer anatoka zake darasani baada ya kumaliza darasa la practical, akakutana na Jennifer, akakutana na Oscar. Mwisho siku pale wakapeana hai na nini, wakapiga story, akaomba bwana lazima tuwe partner. Kesho yake sasa wako zao kwenye chumba maalum cha practical, yes, wakawa wametulia pale. Mwalimu ambaye anahusika masomo ya sayansi pale shuleni akawa ameingia na mgeni. Mgeni huyo ambaye yeye ni mbobezi katika masuala ya famasia ukanda wa Afrika Magharibi, na alikuja kutoa announcement, kwa maana tangazo maalum ambalo linahusiana na shindano kutafuta wanafunzi wabobezi katika masuala ya masomo ya sayansi. Kwa hiyo ile partner zao, manake yule ambao watafanikiwa kufuzu kwenye zile partner tatu, basi zitanyakua zawadi nono zaidi kutoka kwenye hilo shindano ambalo msimamizi wake ni huyo jamaa. Yes, maisha yao kati ya Oscar na Jennifer yakawa yamekaribia, kwa maana kwamba urafiki wao ukawa umeanza kushibana. Tukaona kila siku maisha yanakaa yanaendelea, wanakutana darasani, wanakuwa pamoja, wakaanza hata kufikia stage sasa wakiwa wanatoka darasani wanakwenda pamoja nyumbani. Sasa kuna siku moja bwana Oscar akamuomba Jennifer amsindikize mpaka kwao anakokaa ili apafahamu. Of course kweli Jennifer akakubali, kweli akamsindikiza mpaka kwao, na mwisho wa siku akapaona, akapashangaa, akasema kumbe unakaa sehemu nzuri sana. Baada ya dakika chache mbele tukamwona mama yake na Jennifer ameingia. Bi mkubwa alikuwa shock dogo kwa sababu hakutegemea kama mwanae anaweza akaingiza kijana wa kiume nyumbani. Why amekuwa na hiyo confidence. Lakini tukaona Oscar akimwambia bwana, nimemsaidia Jennifer kumsindikiza mpaka nyumbani kwa usalama zaidi. Mama mtu kama akajibu asante fulani kama haitaki. Mwisho wa siku tukaona bi mkubwa anafungua mlango na kumwambia basi nakushukuru, nenda nyumbani kwenu. Baadaye akabaki na binti yake akaanza kumwambia hii nyumba sio ya kuingiza wanaume, iwe mwanzo na mwisho, na kavua uniform tumalizane. Yes, mambo akawa mbaki hivyo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda mambo yakawa yanakwenda, wanaendelea kusabiana vitu kama hivyo, maisha yanazidi kwenda. Sasa kuna siku moja wako zao live laboratory, kwa maana kwamba wanaendelea na kozi yao ile maalum ya kujiandaa na ile ushindano. Kiukweli akatokea binti moja ambaye anafahamika kama Princess, akaja kumtengenezea mazingira fulani ya kumuhimiza Jennifer. Tambua kwamba kati ya Jennifer na Oscar bado hawajatamkiana kama wanapendana, lakini Jennifer alikuwa ameshamzimikia kitambo sana. Since one day alikuwa ameshazimia kwa Oscar, lakini hakuwahi kuambiana kwamba yes, ninakupenda nakupenda, maisha mahusiano yaanze. Lakini yule binti alivyokuja pale akawa anamfanyia mambo fulani hivi ya romantic. Of course Jennifer hakupendezwa na kile kitu. Alafu mbaya zaidi ni kwamba tukaona Jennifer baadaye anashuhudia kwa macho yake Oscar na huyo bibie Princess wanaondoka pamoja. Of course kesho yake wakati anakuja shule, kiukweli Jennifer alikuwa hataki hata kuongea na Oscar, lakini baadaye tukaona mambo yamebadilika.
Wakawa wamekubaliana, maisha mengine yakaendelea ya vitu kama hivyo, wakawa wameendelea na maisha yao. Kuna usiku mmoja hivi sasa, inaonekana weekend shuleni kwao wanaenda kujifunzaga masuala ya kuchora. Kwa baada ya kumaliza mida ilikuwa ya night night fulani hivi, kwa hiyo Oscar akamsindikiza Jennifer paka kwao. Walipofika pale nje kwao kidogo akapiga piga story, lakini kuna moment fulani ya hisia kwao wawili hawa zikawakuta. Tukaona mwisho wa siku kijana Oscar akimpa busu fulani hivi Jennifer. Jennifer naye akajikuta amesisimuka, alafu akakutana wakatakiana usiku mwema. Yes, maisha yakawa yako hivyo. Maisha yao yakaendelea mpaka kufikia stage ambapo urafiki wao ukawa ni mkubwa sana. Sasa kuna siku moja Oscar akafanya umafia fulani, akamwambia Jennifer, hebu tutoke sehemu tukarefresh kidogo mind, tutarudi baadaye kusoma. Jennifer kidogo akawa anapata wasiwasi, muda wa masomo hujaisha, why tunatoka na vitu kama hivyo. Of course baadaye Jennifer kwa sababu anampenda Oscar, kwa hiyo alibidi akubali. Wakaenda kwenye sehemu moja hivyo kujivinjari, kuna mabembea, wakabembea pale. Baada ya hapo wakawa wamepumzika, wanapiga piga story. Muda huo wakati wanapiga story, bibi Jennifer akawa hana ule usaidizi wa mtungi maalum wa oxygen ambao unamsaidia kupumua. Kwa hiyo ile hali ya kukata pumzi ikamtokea. Kwa hiyo akajikuta anahema kwa shida. Ndipo pale sasa Oscar akaanza kwenda kutafuta ule mtungi walipoweka, walipouhifadhi, jamaa alishafunga mlango. Kwa hiyo akaanza kuchanganyikiwa, jamaa kijasho chembamba kikamtoka kweli kweli, lakini alichokifanya ni kumkimbiza hospitali na kumwaisha hapo. Of course wakati anasubiri pale, tukamwona Oscar kijasho fulani chembamba kinamtoka, anahema kwamba he, ndio nimeshasababisha matatizo kwa Jennifer, anaweza akapoteza maisha kwa sababu yeye yote na anajua kabisa kwamba amesababisha yeye. Lakini baada ya muda mfupi baadaye, kwa mama mtu amekuja pale anaongeongea, mwisho siku daktari akatoka akamwambia Jennifer anaendelea vizuri. Mama mtu akaruhusiwa kuingia kumuona mwanae, lakini Oscar hakuruhusiwa, na mwisho siku Oscar akaondoka. Kile kitu kikampa wasiwasi kwa sababu baba yake alikuja pia paka pale hospitali. Walipofika nyumbani akawa anamlaumu kwamba baba yake na Oscar akawa anamlaumu mwanae, wewe hujui kati ya Jennifer na wewe kitu gani kilitokea. Hapo sasa ndo naanza kutupa picha taswira tofauti. Kumbe bwana Oscar yeye ni miongoni mwa watu ambao walipataga ajali, ambapo ndio hiyo siku ambayo alipata ajali pia Jennifer. Inaonyesha kwamba Oscar nakumbuka baada ya babake kuongea maneno, inakumbuka siku moja Oscar anakwenda kwenye party ambapo shuleni kwao kulikuwa kumeandaliwa party maalum, sala wakawa wameenda kula bata. Baada ya kurudi tukaona Oscar alikuwa anamwahi mama yake. Wakati huo pia Jennifer na rafiki yake mmoja ambapo tutakuja kumuona hapo mbele akawa wanatoka na rudi zao nyumbani. Kwa hiyo katika ile njia panda Oscar akawa anakuja kwa spidi sana na wako ni spidi, wakakutana katikati, upande ambao uligongwa na gari ndio alikuwepo upande Jennifer, ndio ikamsababishia kupata matatizo makubwa sana kwa upumuaji, na muda wote anakuwa na mtungi wake wa oxygen. Hapo kiukweli ile hali ilimuumiza sana, kwa sababu naye alikuwa hajui kwamba kuna ile ajali alikuwepo pia Jennifer. Yes, kesho yake anakuja shule, Jennifer anakuja anamsalimia, lakini mtu Oscar alikuwa haoneshi ile hali fulani ya kukubali na nini, yani kuna maumivu fulani akawa ameingiwa na uoga, kwa akajikuta hata Jennifer hali ile ya mapenzi yao, kwa sababu walitamkiana. Kwa hiyo Jennifer akawa anajifikiria kumwambia kwamba naye amjibu kwamba I love you too, ikamwambia akawa anajikuta ni kwamba alivyomwambia I love you too Oscar, lakini Oscar kuipokea akamwambia kwa sasa hivi haitowezekana. Kwa hiyo akajikuta watu wote wanafikiria zile moment ambazo wameanza kuishi na vitu kama hivyo. Sasa kuna siku moja Oscar siku wakati wanaongea na baba yake, basi tukaona Jennifer anaingia. Wakati ameingia akajibana sehemu kusikia minong'ono, mazungumzo ya baba mtu na mtoto wake, na anakuja kugundua kwamba Oscar katika ile ajali yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao tuseme kwamba kama ilikuwa ni chanzo cha ajali na kufikia hiyo stage. Mkizingatia moment ambazo amepitia na mateso ambayo ameyapitia bibi Jennifer mpaka sasa hivi, akaona kama Oscar ndiye alisababisha kama hiyo ajali kwa kusudi la kumuumiza yeye. Kwa hiyo tukaona imemuumiza sana, akalia mno sana. Baadaye maisha akabidi akubali. Tukaona siku moja rafiki yake na Jennifer amekuja pale nyumbani, walikuwa hata baada ya ajali ile kutokea, tukaona kama kulikotokea conflict fulani kati ya familia ya kina Jennifer na huyo rafiki yake, na mwisho siku akaombana msamaha. Bi mkubwa akawa ameingia mule ndani akamuuliza huyu binti amefuata nini. Anaonekana kama alikuwa amesababisha yote, kwa sababu ndiye alikuwa anamshawishi Jennifer kwenda kwenye maeneo ya viwanja licha mama yake alikuwa hataki. Mwisho siku Jennifer akamwambia tumeshaombana msamaha na tumemalizana. Kwa hiyo maisha akawa amekuwa hinde hivyo. Mwisho wa siku picha inakuja kutuonesha kwamba shindano la kutafuta wanafunzi ambao wana uwezo katika masomo ya science, partner ya Oscar na Jennifer ndio ilifanikiwa kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku Oscar kampa taarifa Jennifer, Jennifer naye akafurahi, wakapeana ujumbe kwenye simu na ndio movie yetu ikawa imeishia hapo. Wewe una lipi la kusema hapo mdau, kupitia kwenye movie hii inayoenda kwa jina la The Boy Before Me?